Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka 4G, na leo kama unavyoona nimekuja machimboni kwa Ashanti Mama Brand baada ya kutukimbia kule kwetu, au sio Checheni.
Hatuonekani bro.
Sasa hivi nimemfuata mpaka Kigoma mjini, nimechoma nauli, nimepenya mtaa kwa mtaa, nimefika kata kwa kata mpaka nimefika hapa, au sio bana?
Au hapo naongea bado.
Mimi ndo Amos Kambi aka 4G. Ukisikia wauni, wauni ndo sisi, afu hatuelewi, tumeshachanganyikiwa na maisha. Leo kwenye exclusive interview niko na Ashanti Mama Brand kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kitaani, yeye Madin pamoja na Ashanti pamoja na Saddie Brown, au sio bana? Inakuaje?
Fresh.
Kama kawa mshi vipi,
Barida. Nimeshiba hapa.
au sio? Mwenyewe asemaje? Lakini
Namshukuru Mungu niko poa.
naona rangi inazidi kuja,
Lazima rangi ije kwa siku mtu nyumbani kule kwa siku nanawa mara pili, lakini huku kwa siku nanawa hata mara nne.
au sio? Nakubali sana, lakini kumbuka wewe ni udongo makini,
Hata kama ni udongo baba. Sasa kila muda joto, sasa unafanyaje? Yaani kila muda una sweat, unakuwa unaoga tu, utafanyaje?
au sio?
Ukicheza sana ni mara tatu kwa siku.
Yeah. Kwanza tuanzie hapo hapo. Kwanza kwa siku matumizi yako inaendaje?
Huku ni mjini na sio kwamba ni nyumbani kule, ila huku kwa siku nikitumia sana ni 10,000.
Tumia sana,
Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni ni 10,000 nikitumia sana.
au sio? Labda kwa mazingira ya kupanga, inakuwaje? Unapanga au unaishi tu kwa mtu?
Hapa ni kwa mama. Hapa ni kwa mama yangu. Huwa alipangaga huku toka mwakani.
Yeah.
Akija huku kwenye mamizunguko yake unakutana kuna vile kuposti biashara nini, waga tu ana sehemu huko amepanga, amelipia kama kitu cha mwaka hivi kama sikosei.
Yeah.
Unaelewa? So ndo na mimi nikiwa nipo nyumbani ikitakiwa mimi nije huku nakuja, najua tu nafikia sehemu ambako mama amepanga.
Okay. Au sio? Ya, kwanza tusiende huku na kule, watu wana hamu ya kusikia neno lolote kutoka Mama Brand siku ya leo, au sio bana? Kwanza tumeona Saddie Brown ameachia kazi ya Ashanti. Ulipokeaje ile kazi baada ya kusikia wewe unaongelewa mle ndani?
Yaani nili appreciate kwa sababu hakuna mtu ambaye anakataa sifa, sikudanganye mtu. Hata marehemu waga na sifa lakini anazitafuta muda bado hajafa. Nili appreciate kwa sababu sio kila mtu ndo anaweza kuwa na wewe kukupenda akakuonesha dhahiri mbele za watu, ama tuseme kwenye ma interview, kwenye public nini, akakupost nini, na pia mpaka kufanyie kazi kama ile kubwa.
Yeah. Kwa yeah, kazi kubwa. Kwa samani ya Saddie Brown uliiona pale,
Niliona pale alipotoa nyimbo nikasema kumbe hii kitu inaweza kuwa sio kiki, ipo reality mpaka anatoa nyimbo. Ila nikasema unajua mtu ukimpenda, ukiwa umpendi mtu hata afanye nini unamuona kama anafanya vituko.
au sio? Hata afanye nini?
Kama unaona ana act tu.
Yeah.
Wa mimi sikupenda.
Lakini ile kazi unayo kwenye simu yako,
Sina hata kwenye simu.
kwa nini?
Sina tu.
Lakini ushawahi kutumia muda wako kuisikiliza?
Kipindi bado haijatoka, ilikuwa bado tu ipo inbox. Kuna mtu ambaye alinitumia. Waga napenda kumuita Mama G au kama Lulu. Okay, ni kama mdogo wangu. Kwa sababu unajua mtu akipenda unachokifanya lazima na wewe umpende. Yuko Marekani, kadogo kangu kamoja ka beautiful, unaelewa? Waga anaitwa Lulu ama mama anaitwa official mama kama mama A, kama mama A.
Mama
Of course hivyo.
Okay. Ndio alikutumia.
Alinitumiaga akasema, sister angalia hicho kitu. Nikasema kitu gani? Mbona naona hapa ni kwanza tu caption inaanza kuonyesha kwamba ni Ashanti. Kufungua hivi mara pale anaimba Ashanti moyo umefuka. Aya. Nikasema si mimi, kuna Ashanti mwingine tofauti na mimi.
Ukasikia melody kali,
Pale alifanya kweli.
au sio? Ulimpa asilimia ngapi kwenye ile kazi?
Ile pale nimempa asilimia zote. Alifanya vizuri.
Kwa vizuri sana, au sio? Big up sana kwako Saddie Brown. Labda baada ya kusikia melody zile, ngoma ile, mashairi yale, wewe haraka haraka ujengea nini katika akili yako, katika fikra zako?
Haijaniconvince chochote.
Yaani naona tu kawaida. Hata mwingine anaweza kaja kaniimbia basi.
Au sio? Kwa nini ilikuwaje mpaka imbe ule wimbo?
Unajua in short watu wengi wanavyoona hivi vinaingia hapa na hapa na hapa. Kuna wale ambao wanasema kwamba huyu dogo yupo serious kabisa na anachokifanya.
Yeah.
Na kuna wengine wanasema anatafuta jina ili akionekana anamuongelea sana Ashanti watu watamfahamu.
Au sio?
Ila yeye alisemaga neno moja kwamba sijafanya kwa sababu nijulikane. Kwa sababu hata nikipenda kujulikana sana naweza hata nikatembea uchi na nikajulikana.
Yeah.
Lakini nimefanya na maanisha ninachokifanya, lakini naamini siku moja utakuja uelewe ninachokifanya.
Yeah. Kwa mama brother amekiwekelea kwa akilini.
Kukiweka akilini naweza nikakiweka. Akilini kipo, lakini hata afanye nini na wakati mimi simpendi, itakuwa tu anajisumbua.
Lakini siku moja utamuelewa.
Namuelewa kiaje? Vile ninavyokaa, vile ambavyo sipo karibu na yeye, siwezi nikamuelewa. Kwa sababu na change life muda wote, mara niingie hapa, niingie hapa, niingie hapa, niingie hapa.
Au sio?
Nakuwa simuelewi.
Unakuwa umeelewa.
Sasa kama hivi inakaa kama kitu cha si ni kama mwezi hivi niko.
Yeah.
Ndio kama mwezi, unaelewa? Sijamuona hajaniona. Sasa hizo kusema nimemuona tu nikakutana naye kwanza nikashtuka fulani yule inatoka wapi?
Yeah, atakufuata mpaka huku Mr. Sadi Brown, Mr. Odema, Mr. Ashanti.
Mimi nawaga naitwa Ashanti Mama Brand, sina Mrs fulani ama Mrs nani, aka Mama Dogo Brand.
Aka Sadi Brown. Au sio? Nakubali sana.
Barida.
Ya kwanza tunamuona Sadi Brown anaendelea kulia jamani, msikie hata huruma.
Baba, kipindi tu nimemzaa ule kidogo nilie. Sasa akilia kuna shida gani?
Au sio?
Aweza hana maumivu yoyote. Atalia akipita hapa anatumia kama itakuwa ni ugali anashiba. Tena kesho anaamka.
Au sio? Kwa hiyo hata huruma.
Huruma ya nini?
Alafu umekausha.
Yani kama sijawahi kumuona.
Au sio? Nakubali sana. Nakumbuka kipindi kile nimekupigia simu niko kwenye exclusive interview na Sadi Brown, alikuwa analia sana, anajililia sana, sio kama na au sio? Zile milio ile. Vile ili feeling nini kwenye kichwa chako ile sauti?
Kulia hivi. Mimi kwanza nilikuwa simsikii, kwa sababu saluni nasukwa. Nilikuwa sasa simuelewi. Unaelewa, nilisikia tu pale kama alisema Ashanti wewe ndio unafoka. Ndio nilipoona tu nikasema. Nikasema yeah. Unaona kuna ile unaweza kuwa unampenda mtu na huku mtu anampenda mtu mwingine, na wewe ule ambaye unampenda naye anapenda na mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Ndio maisha yalivyo.
Au sio? Kwa hiyo Ashanti amependa pengine.
Nasema hivi, kwa vile ambavyo Sadi Brown yeye ananipenda sana, mimi siwezi nikampenda. Unaelewa? Na mimi kwa sababu mimi simpendi ule, na mimi naweza kuwa nitampenda mtu mwingine sana, na mimi ule mtu pia asinipendi.
Yeah.
Na ule mtu anampenda mtu mwingine sana, afu ule kule nako asipendwi.
Kwa ndio alivyo.
Ndio maisha yalivyo.
Au sio? Yeah, lakini kwenye exclusive na yeye Madin tulifikia kupigia simu tukakuuliza sasa hivi ikoje na Madin? Ulituambiaje? Tukumbushe kwanza, tuambiaje?
Mimi nisema hivi.
Yeah.
Mwanamke niko nyumbani, unaelewa, hauwezi ukasema eti kwamba mimi ni mke wa mtu.
Okay.
Kwa sababu hakuna mazingira kwamba eti nilikuwa naolewa, mume wangu akaniwekea mahari, akaenda Marekani, mimi nikabaki nyumbani. Hata hiki kimoja. Unaelewa? Na in short tu, mke ni si mnaelewa kama mke ndio ule ambaye yuko ndani.
Yeah.
Na mwanaume wa mtu ni ule ambaye ana mke ndani. Michael, acha kuniharibia simu ya makalio.
Yeah.
Unaelewa? Sasa mazingira ambayo mimi niko nyumbani, unaelewa, nipo nyumbani, sipo kwa mtu. Na nikaongea hivi, ule ambaye ana mahali aende tu kuona familia yangu.
Ay, kama ni Sadi Brown au kama ni yeye au ai si ati
Sadi Brown hajaeneza vigezo vya kuwa mume wangu.
Kwa mpaka afikie vigezo gani?
Cha kwanza anizidi umri.
Okay.
Tusiwe tunalingana.
Una umri gani kwanza wewe? Labda
Mimi ni katoto, mimi siwezi nikaongea umri wangu hapa. Watu wanaweza kanicheka. Na kuna watu ambao wananijua. Wanaweza kusema hapo Ashanti katupiga cha uso, hapo Ashanti.
Waambie wako, waambie sasa ukweli.
Cha kuambia kweli. Hey Mike, waga ni msumbufu.
Vipi au mtoto wa yeye Madina ni msumbufu sana.
Waga ni kasumbufu tu.
Yeah.
Yani mimi hapa siwezi kaongea miaka yangu. Ila mimi tu unavyonitazama, mwenyewe tu kariri. Kuna ambao watasema ana miaka 16, ana miaka 2. Unaelewa? Lakini ambaye ananiona tu atajua kwamba Ashanti.
Cha kwanza, yeah, sawa. Cha kwanza hakuzidi umri. Cha pili.
Cha kwanza nizidi umri.
Okay.
Cha pili, unaelewa? Au tu una muonekano kusema naweza kumtambulisha kwa watu. Akaonekana. Yaani wewe muonekano utafute.
Kwa ana muonekano.
Ana muonekano tu kama ni kijana kijana tu bado anakuwa kuwa. Yeye ana muonekano kusema kwamba ni mkwe nimpeleke nyumbani.
Au sio?
Yeah. Sadi huyo.
Sadi Brown.
Unamtaka sana. Unaremba sana jina la baba Sadi Brown.
Naremba sana jina la msumbufu.
Kwa Sadi Brown msumbua sasa hivi.
Ni msumbufu.
Yeah, twende kipengele cha nne cha tatu.
Cha tatu.
Cha tatu.
Cha tatu.
Yeah.
Aje hapa. Aende arudi, aende arudi mara 4 kwa siku moja kama anaweza.
Aje hapa wapi?
Si hapa Kigoma, aende arudi, tena aende arudi, tena aende arudi mara 4 kwa siku hii moja. Aende arudi, aende arudi, aende arudi.
Au sio?
Kama anaweza.
Cha tatu hicho. Cha nne.
Ambacho ni cha mwisho.
Yeah.
Ambacho ni cha mwisho. In short tu hajaeneza vigezo vyovyote vile vya kuwa na mimi.
Aje na vigezo.
Na angekuwa akiwa na miaka chini ya 25. Mimi siwezi yani hawezi akafanya, siwezi nikampenda. Hata kuja nini?
Hata kuja nini?
Ama akiwa na miaka kuanzia 25 kupandisha.
Hapo mnaendana.
Hapo correct think.
Au sio? Au unamtakia Sadi Brown nini lakini? Mbona kama jamaa hatushakulia yule.
Kulia. Nasikia kuna watu wanajinyonga tu kwa sababu ya mwanamke. Sijui kama naye atafanya hivyo kwa ajili yangu.
Kwa unataka ajinyonge.
Mimi sijataka kumwaga damu ya mtu. Siache tu. Ukiona mtu kupendi si unaacha.
Au sio? Yeah. Na vipi kuhusiana na yeye Madini?
Yeye Madini, Baba Michael.
Yeah. Oi dogo, vipi unatuzingua mwanangu? Shida nini? Yeah. Labda kwa yeye Madini imekuwaje mpaka sasa hivi Ashanti na yeye Madini?
Imekuwaje?
Yeah, au ikoje mpaka sasa hivi?
Si yupo kwao na mimi nipo kwetu.
Kwa kuna chochote hapo.
Swala la mtoto ameamkaje? Mtoto anatakiwa ale nini? Mtoto anajisikiaje? Ameshindaje basi? Kuna kingine?
Tutarajie after jembe hapa kutakuja mwingine.
Mwingine sasa hivi. Baba hii sio Huruma Center, eti kwamba nakuwa napokea kila mtu.
So kupokea kila mtu.
Sasa mimi nimekuwa daladala tu kwamba kuna kila mtu anakuja kupanda hapa.
Au sio? Yeah, lakini
Sijaona mimi nisemaga hivi. Inawezekana nikamfuatisha hata miaka 4 inayokuja, miaka 4 huko.
au sio? Nakubali sana. Yeah. Labda sasa hivi watazamaji wanakuangalia sana na pia wanatamani kusikia neno lolote kutoka kwa kuhusiana na Sadi Brown, pia kuhusiana na yeye Madini.
Niseme Sadi Brown anisamee bure, haipingwi, haikatiki, siwezi nikampenda. Hata Kifaru anajua, hata mwingine anajua. Unaniumiza, unanikula.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Na Baba Michael anajivunia tu kuzaa naye.
Sio. Na alisema suni suni anakuingiza ndani.
Lazima nijivunie kuzaa naye. Ni maneno yake.
Ni maneno.
Ni maneno yake.
Kwako imekaaje?
Mimi sipo kwenye mpango wa kuolewa.
Au sio? Nakubali sana.
Bado namkuza mwanangu, acha kwanza akue. Unajua mwanamke unatakiwa unajipambania.
Lakini si mnaenda mnapoza wote wawili.
Sitaki. Ningekuwa na haja, mbona ningeenda kipindi nipo mjamzito, lakini nilikuwa sina haja, ndio maana nipo nyumbani.
Yeah. Yeah, na nimekumbuka kuna kiclip fulani kilisambaa kuwa vipi Ashanti wa yeye Madini. Mimi wa yeye Madini mkosi ilikuwaje ile clip?
Niliona wameposti cause si unajua kuna zile hasira.
Yeah.
Mtu unakutana na mtu anakuja kupanikisha vitu vya kijinga. Ule jamaa kwanza ni msenge, niseme kwanza ni mpuuzi. Unaelewa? Anaitwa Kasroma. Waga anaishi diwani, waga ni mpuuzi. Unajua yule pale ni mzazi mwenzangu, nimezaa naye, hata kama sipo naye sitakiwi kuwa namdharaulisha mbele za watu. Ila yule jamaa aliongea maneno ya dharau, unaelewa? Akanifanya ni paniki. Unaelewa? Akanifanya ni paniki mpaka nikajibu vile. Ila kama Madini alijisikia vibaya, anisamee. Unaelewa? Mzazi mwenzangu, Baba Michael anisamee. Kwa sababu niliongeaga kweli rubbish siku ile. Ya tulikuwa kwenye kikao cha watoto wakubwa. Tulikuwa kwenye shughuli ya watoto wakubwa kutoa misaada. Ule jamaa kaleta upuuzi wake. Kwanza anavutaga bangi. Anavuta, yani kila kinywaji anakuaga anavuta. Sasa akafikia kusema kwamba kama alisemaga maneno gani, nikasema mnikome nyi watu wa diwani. Mnikome. Unaelewa? Mnikome. Nikasema na wewe Baba Michael naye nikome. Ndio nilivyoongeaga.
Au sio?
Unaelewa? Nasikia kwamba mpaka imepostiwa wapi?
Trend
Imetrend mpaka kwenye group lenu la Alexander TV iko.
group la
Iko huko kote iko. Unaelewa? Iko kote. Nataka niongee Kiswahili kwanza kia Kongo. Sasa tuna parler Swahili ya hapa tunakuwa tunaonekana si hatuna bakongomani.
tuendelee.
Ehe. Unaelewa? Sasa alinipigia simu jana eti kwa nini ni ile clip nikamwambia hapana, unisamee.
Kwa sababu aliyefanya hivyo upuuzi ni rafiki yako, na naga nakwambia au marafiki zako uwe nawapa mipaka ya kuishi na wewe ama kuishi na mimi.
Okay.
Kwa sababu baba mama kuwaga sio mwongeaji. Yaani mtu anaweza kuja tu kwa from nowhere akaja kumuonea mambo ya kijinga kijinga. Na waga mimi kipindi tu ninatongoza naye kwa mwambiaga ukikuwa mpole sana hata kuku huyo atakuja akung'ate. Sababu gani? Anajua hutamfanya chochote. Ila kuwa mkali hata kwa marafiki zako. Makalio. Unaelewa?
Yeah.
Kuna mtu atakuja mpaka kudharau. Kuna siku tu utakuwa uko na watu ambao ni wa maana ama una kitu cha maana ambacho unakifanya. Mtu akaja kuharibia sifa. Lakini ukiwa ni mkali hata kwa marafiki zako hawatakuwa wanakuzoea.
Au sio?
Unajua mimi sitaki vya kuongea ongea, hata kama unataka vya kuongea mtu asije akakuzoea.
Yeah, mume wako huyo.
Ndio nako namwambia mtu asije akakuzoea.
Ndio hiyo ambiaga mume wako hivyo.
Sio mume wangu baba Michael. Wewe nako waga na kazi ya vitu ambavyo havieleweki.
Au sio? Sasa mume wako lakini unamshauri mume wako.
Yote sawa tu.
Au sio?
Si mme jina, kwani mme ni wa kwangu ndani?
Nakubali. Mke wa Saddy Brown. Ah, sorry.
Mara mke wa Saddy Brown, mara mke wa yeye, mara mbona sikuelewi.
Ah, ilikuja vibaya. Ilikuja wamesa mashabiki neno moja kama ni wanani, sasa ndio tunashindwa kuelewa.
Mimi jamani, huwaga naongea kila siku. Huwaga mimi sirudilie, naongea kila siku, mimi sijaolewa.
So yeye so Sadi.
Sio yeye wala sio Sadi.
Au sio? Yupo katikati ni wadogo Brand.
Jamani ni wa huyu hapa.
Au sio? Yeah, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo ilikuwa ni full story na Ashanti Mamama Brand kutoka kambini Nyarugusu mpaka mjini Kigoma, au sio bana? Tuko hapa kufichua au kupekua mafaili yaliyojificha, au sio bana? Yeah, mimi ndo Amos Kambi aka 4G. Na moja kati zinazoendelea kitaani ni kwamba Mamama Brand alikimbia mjini kule au kijijini kwetu kule kambini Nyarugusu kwa sababu ya skendo zinazoendelea kitaani. Imekaje?
Mimi nimkimbie nani sasa? Kumkimbia nani?
Utetesi na au sakata inaendelea kule kitaani.
Mimi huwaga nasema kwenye mimba nilikuwa simuogopi mtu, sikukimbia mtu. Watu wameongea mengi, ameamua kuzaa, alikuwa anaweka kijiti nini na nini. Yote tuseme never mind. Unaelewa? Maisha uwaga ukiwa na jina watakuongelea vibaya. Kuna ambao watakusifia, ule uwaga ni mzuri, ule uwaga napenda kuongea kwake, ule uwaga napenda userious wake, lakini yote tisa mwanadamu huwezi kumridhisha.
Okay.
Mbona nilikuwa naandaa safari toka mwezi wa pili kwamba nitakuwa hapa. Unaelewa? Nilikuwa naandaa safari toka mwezi wa pili nitakuwa hapa. Sasa iweje kwamba eti mimi nikose kufanya business zangu eti kwa sababu mtu ameniongelea kwenye interview? What? Ni mamangu ama ni babangu?
Au sio?
Aha.
Nakubali sana.
Ah, bye.
Yeah. Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia muda huu hapa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV, so wazidi kusapoti kazi za hapa nyumbani. Unajua bila nyinyi ambao ni mashabiki zetu si hatuwezi chochote. Na vile vile msimi mbona Ashanti ana mambo ya kutoka na kuingia. Life ndio ilivyo. Hutaki kumuelewa kila mtu kwa sababu hujamzaa. Na kingine niseme bado nipo Kasako TV na TV zinazidi kuongezeka na wengine wakinihitaji nitasepa. Si mnanielewa? Waga sinaga madogo. Big up sana kwa huyu ambaye ananioji, mara niulize mimi ni mke wa nani? Mimi sio mke wa mtu. Tena narudilia, mimi sio mke wa mtu. Nipo nyumbani na mtoto wangu tena wa kiume.
Au sio? Nakubali sana. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Kwenye exclusive interview nilikuwa na Ashanti Mamama Brand. Toka wapi mpaka wapi? Au sio bana? Mimi ndo Amos Kambi aka 4G na hapa na Alexander TV kwa mara nyingine tena. Behind the camera niko na International Boy aka Kubwa la Maadui. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.